Panaitwa Kaumba Night Park. Hii ilikuwa baa zamani, na hapo ndani ni night club, alafu huko nyuma ni lodge ambayo ina vyumba 16, kimoja kimefungwa, vina 15. Na hili eneo ndo linaitwa Kaumba Night Park. Ilikuwa inamilikiwa na mzee mmoja anaitwa Apolinari Kaumba, ameshafariki mwaka jana mwezi wa 11. Na hii ndo iliyotoa jina la Kaumba. Kwa ukisikia Kaumba ni kwa sababu ya hii. Huu mtaa kwa ujumla unaitwa mtaa wa Makongoro. Una lodge 7 na baa 4. Hizo lodge 7 zilianza kama lodge za kawaida miaka ya, kwa mfano ilianza miaka ya 92. Lakini sasa hivi zote zinatumika na makahaba wanajiuza hapa. Wako mabinti wapatao 76 na mashoga 8 wanauza miili yao hapa na wateja wanapatikana. Ila tangu tuhamia hapa wanasema kwamba biashara imekuwa ngumu sana, na huwa wanakuja tunawaombea. Bwana asifiwe sana. Wanaleta sadaka. Hapa kuna mkusanyiko wa makundi matano ya watu. Haraka haraka. Kundi la kwanza ni mabinti kutoka maeneo mbalimbali ya taifa letu. Asilimia 60 wanatoka kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza, Simiyu, Geita na kadhalika. Asilimia kama 20 wanatoka kaskazini, na asilimia 10 wanatoka hapa, na asilimia 10 nyingine inatoka mikoa ya pwani, kwa maana Tanga, Dar es Salaam na maeneo mengine na pwani yenyewe. Na hapa pia kuna mashoga. Kundi la pili ni mashoga. Wako mashoga 8 wanaojiuza hapo officially, ambao mashoga wa 4 wao ni mashoga ambao wanavaa kama wanawake. Ukitoka hapa jioni utawaona wanavaa mawigi, paka makeup vizuri kama wanawake tu. Wawili wao wanavaa kiume, na wawili wao ni mashoga lakini wana kazi zingine hapa. Ni wengine ni vijumbe, kwa wanavaa hatuwezi kuwatambua mpaka tukwambie kwamba huyu ni shoga. Usiku wakishamaliza kazi zao wanakaa kwenye bar, wanaagiza kinywaji kimoja, wateja wao wanawafuata pale. Kundi la tatu la watu ambao wako hapa ni wavuta bangi. Hapa kuna kijiwe cha kuvuta na kuuzia bangi masaa 24 kiko hapo. Hapo. Kundi la nne ni wanaitwa vingasti. Vingasti hawa ni vijana ambao wako hapa. Hawa mabinti wanaojiuza hapa, wao wanafanya hayo matendo kwa ajili ya fedha. Lakini kama binadamu kuna wakati wanatamani kuwa wawe na wanaume wa kawaida. So wana waume zao ambao wengine wamefunga nao ndoa, wengine hawajafunga nao ndoa, lakini wanawategemea. So kuna vijana utawaona hapo wamesimama, wao kazi yao ni kuamka asubuhi kupiga mswaki na kukaa tu. Sasa wao wana wanawake wao hapa, wakishamaliza kujiuza saa 6 saa 7 hivi, basi wana vile vyumba vinageuzwa, inakuwa ni chumba sasa cha kulala familia, mume na mke. Wengine wameshazaa watoto watatu, wengine wanne, hivyo na kadhalika. Wengine wameshatoleana na mahari, ni familia kabisa. Sawa jamani, wako hapa nje. Kundi la mwisho kabisa ni wafanyabiashara zingine ambao ni watoa huduma sasa wa hapa, wahudumu wa baa, maeneo ya chakula na kadhalika. Jamani sawa? Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kwa sababu sisi tunalitaka ili eneo. Ile eneo tunalipenda. Maono yetu ya kanisa la Central Light Assembly yanataka tupate eneo ambalo tunaweza tukajenga kanisa la ghorofa 5 ambao na capacity ya kuingiza watu 15,000. Tulipofanya survey tuliona kwamba hapa katikati ya mji hakuna eneo ambalo unaweza kutupa hiyo space isipokuwa hapa. Kwa sababu hapa kuna lodge hizo 7, alafu kuna open space ya serikali. Hii hapa, hii ni open space. Hapa tulipo hapa pia ni open space. Inapanda mpaka juu, mpaka kule fire kule juu. Barabara imeunga mpaka hapo. So sisi tumepapenda hapa. Kwa tutakuwa na kanisa. Kanisa letu litakuwa huko. Kuna lodge ziko 4 tunazinunua hizo. Ziko 4 hizo tunazinunua. Bwana asifiwe sana. Tumeshaongea nao tayari, wako tayari kutuuzia, na gharama ya kununua zote ni bilioni 1 na milioni 400. Bwana asifiwe sana. Yes. Sasa hapa tunajenga kanisa la ghorofa 5. Ghorofa ya kwanza itakuwa ni ground floor itakuwa ni parking. Ghorofa ya kwanza na ya pili itakuwa ni kanisa. Ghorofa ya tatu itakuwa ni vyumba vya madarasa na Studio ya TV, studio ya radio, studio ya recording studio na live studio. Ghorofa ya 4 kutakuwa na apartments za kuishi watu. Ghorofa ya 5 kutakuwa na lounge, kutakuwa na bar ya walokole. Bwana asifiwe sana. Sisi walokole hatuna sehemu ambapo unaweza kaenda kunywa vinywaji, kuangalia mpira bila matusi, bila pombe. Kwa sisi tutajenga hapa juu, kutakuwa na swimming pool, kutakuwa na mgahawa, kutakuwa na bar, bar imejaa juisi na soda tu. Jamani, amina. Alafu nakuja na watoto wako pale, unapigwa mziki wa injili, vijana una binti unataka kuzungumza naye, unamleta kanisani hapo juu. Jamani, Bwana asifiwe. Yes, jenga hapo. Sasa hapa kwenye bar hapa tutajenga shule, daycare center, ghorofa chini, juu kutakuwa na shopping malls, kutakuwa na maduka kwa ajili ya bidhaa mbalimbali. Lodge hapa inaitwa Kaumba na hii inaitwa Kibasisi, tutazinunua. Jamani, amina. Sasa tumekuja hapa kwa sababu tunataka kwamba tupanunue, na njia rahisi ya kupanunua hapa ni kuua hii biashara. Hii biashara ikifa basi watatuuzia. Jamani, amina. Na tumeshaanza kununua moja tayari. Hiyo hapo ya kwanza inauzwa milioni 120. Sasa tunajichanga pesa tuweze kununua. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi kwa sababu inawezekana Mungu akakugusa wewe ukatoa fedha au kawa na maoni ya kusaidia ya mambo yakatimia. Jamani, amina. Toka tumekuja hapa mwaka wetu wa pili, tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka huu tutakuwa tunatimiza miaka miwili ya kuweko hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini lazima pia niwaambie sisi ni kanisa la TAG kwa kuanzishwa kwake. Lakini kwa sababu ya nature ya maono haya tukaona ni kama tuta contradict, sawa, na maono ya kanisa la nchi. Tukaona tuwaombe wazee wetu watupe ridhaa tujitegemee, sawa jamani, ili itupe urahisi wa kuachieve ya maono bila, kwa sababu namna yetu ya uendeshaji wa kanisa ni tofauti na makanisa mengine, sawa, ni tofauti kidogo. Sasa tukaona tujitegemee. Kwa mwaka jana mwezi wa 9, mimi ni mtoto wa kiroho wa Askofu Mtoka Mbali, nimetokana na kanisa la Bethel Revival Temple, nikawaomba wazee wangu wanirelease, nikaongea na section wakaniruhusu, na jimbo wakasema sasa endelea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ila hatujagombana nao, tunashirikiana nao, na mimi Bethel nakuja na sali na watu wa section wakijuzi hapa section ya forest walikuwa na tamasha hapo TAG Mazimbu, wakaomba vyombo, tukawapa vyombo vyote ambao walihitaji bila masharti. Ni kanisa na sisi ni kanisa la Kristo. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Yeah. So jisikie vizuri jamani, Bwana asifiwe sana. Yeah, Mungu akubariki sana. Si nimemaliza eh? Yeah, mimi nahubiri hapa naitwa Bedon Dickson, ni mchungaji wa kanisa la Central Light Assembly. Sawa jamani? Yes, ni mtoto wa TAG, nimeolea TAG na mke wangu ni uda. Ana kitu fulani tumboni kinampa shida kusimama, na madaktari wanasema ni mtoto. Naomba usimame basi. Bwana asifiwe. Amen. Huyu anaitwa mke wangu. Anaitwa Ana. Ama jina la mapenzi ambayo nimempa ni Chichi. Chichi manake pambo iliyowekwa kwa ustadi. Jamani, amina. Mimi natumika na vijana na wazee wengi hapa, tuna baraza la wazee na wachungaji wasaidizi na wachungaji wasaidizi 6. Amen. Na wazee wa kanisa 6 na viongozi wa idara na watu mbalimbali. Muda hautoshi na somo refu sana leo, nataka tunifundishe na Mungu atakujalia. Naomba na kuomba sana. Nafahamu baadhi ya watu ambao tumewaalika mna engagement zingine, mna shughuli zingine. Mimi ningekuomba usikilize kidogo tu ili somo la leo, alafu baadaye utaendelea. Tuna kongamano la siku 5 inaitwa Kodia. Kodia maana yake nini? Kodia ni maneno matatu yameunganishwa. Moja ni consecration, pili ni direction, tatu ni alignment. Ni kongamano la maombi ya kufunga. Tunafunga siku 5, sawa jamani, na leo ni siku ya mwisho. Na katikati ya hizi 5 ninafundisha au tunajifunza kuhusu vita za maongezeko, kufanya vita za maongezeko.
Vita za maongezeko, war of increase. Sasa kwa sababu wengine leo ni mara yao ya kwanza kufika, nitafanya usiwe peke yako, uongezeke. Maisha yako yaongezeke, uchumi wako uongezeke, uongezeke katika dimension 7. Maisha ya mtu yanaanguka katika maeneo 7. Muda hautoshi kuelezea, lakini uongezeke kiroho, uongezeke kihisia, uongezeke kiakili, uongezeke kijamii. Usiwe peke yako. Kama ni binti uolewe, kama ni kijana uoe na uwe na watoto wazuri. Uongezeke kiuchumi, uongezeke kiakili, uongezeke yote 7 ya maisha. Mungu anataka uongezeke. Sasa swali kaja, kama Mungu anataka kuongezeke na mimi nataka kuongezeka, kwa nini ni shida na ni vita kubwa sana watoto wa Mungu kuongezeka? Tukasema sababu ziko mbili. Moja ni kwa sababu yuko anayezuia. Yuko anayezuia. Anayezuia ni shetani. Neno shetani ni neno la Kiyunani diabolos. Diabolos manake mpinzani. Shetani ni mpinzani. Sio watu wengine wanasema sasa Mungu kama anatupenda si angemuua shetani. Iko hivi, shetani akuumbwa na Mungu. Mungu alimuumba Lucifer. Lucifer ni jina zuri kabisa, nyota ing'aayo asubuhi. Ukizaa mtoto unaweza kumpa tu jina la Lucifer. Ni jina safi. Hata Yesu jina lake lingine ni Lucifer. Sawa, Lucifer ni jina safi kabisa, a shining morning shining star. Sasa yeye shetani alichukua kuwa kinyume na Mungu, na wakati wowote unapochagua kuwa kinyume na Mungu unakuwa mpinzani wa Mungu, unakuwa corrupted, unaharibika, na ile hali ya uharibifu ndio imemfanya awe mpinzani. Sawa jamani. So hata kama shetani, of course, labda kwa taarifa yako, sio kwamba tuna shetani mmoja tu. Mashetani wako wengi. Na shetani wakati anaanguka, Ufunuo inasema alianguka na theluthi moja ya majeshi ya mbinguni. So kimsingi huyu shetani huyu na malaika zake ndo ambao sisi tunaweza tukawamudu, lakini sio shetani mkali. Wako malaika wengine walioanguka hatari kuliko shetani. Sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Ya, mimi mchungaji nitakuelezea kidogo. Sasa muda hautoshi. Sasa nikasema namna gani shetani anawazuia watoto wa Mungu? Njia moja hapo shetani anawazuia watoto wa Mungu ni kupitia laana. Sema laana. Sasa mimi nakiri kama mchungaji na kama mwanatheolojia, nakiri kwamba moja kati ya somo ambalo limefundishwa vibaya sana kwenye mwili wa Kristo ni somo la laana. Sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu ya kufundishwa vibaya, tumelikinai. Kwa mtu kisikia kuvunja laana, hata sisi wa Pentecost wa Afidhina, kwa sababu wako wa Pentecost wa aina mbili, kuna wa Pentecost wa Afidhina na wa Pentecost wasio Afidhina, sawa? Kuna Holistic Pentecostals na Neo Pentecostals. Sisi wa Afidhina, sisi wa makanisa ya TAG, EAGT, KLPT, sisi tunaitwa wa Pentecost wa Afidhina, sawa? Yaani wa Pentecost wa fia Pentecost. Sisi wengi tumesema somo la laana ni somo la mitume na manabii. Kwa ukisikia tu kuvunja laana, wewe hutaki kusikia. Kwa sababu unadhani kwamba ni somo lisilo sahihi. Sasa the fact kwamba kitu kimefundishwa vibaya hakiondoi uhalali wake. Nipe kitenge mke wangu. Okay. Naomba uje hapa nitole mfano wa mara kwanza. Njoo hapa mwanangu Aidan. Sasa huyu ni simba. Tuko pamoja? Huyu ni simba. Sasa nyie mniambie, Bedon, simba huyo, simba huyo. Sawa jamani? Semeni 1 2 3. Maana so kusema ukweli, mliponiambia simba huyo, simba huyo, nimefanikiwa kujificha nisimuone simba, au sio? Lakini haisaidii kwamba simba atanifanya nini. So kujificha usimuone simba hakukufanyi uwe salama na mikono ya simba. Kusema tu laana hazipo, hakufanyi uwe salama na laana. So vizuri sasa, kama unajua kwamba simba yupo, ukakusanya nguvu ukamkabili kwa namna yako. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, naomba ukae. Sasa haraka haraka, jana tulisema laana Ni nini? Laana ni neno la Kiyunani katara. Katara manake is to be rejected, kukataliwa. Kinyume cha laana ni baraka. Baraka ni neno la Kiyunani karisa. Karisa manake ni neema, manake ni upendeleo, manake ni kukubalika. Kinyume cha karisa ni katara, ni laana. Laana manake kukataliwa. Laana manake kuwekwa alama ili ubaya ukupate. Laana manake ni maapizo ya maneno ili upatwe na mabaya. Hiyo ndio laana. So please, laana sio uchawi. Kuna tofauti kati ya uchawi na laana. Laana sio ushirikina. No, no, no. Laana ni science ya maneno. Na unajua kwamba hii dunia ya vyote vijazavyo ni matokeo ya maneno. So unapopuzia uwepo wa maneno, kimsingi unajipunguzia matokeo ambayo ungeweza kuyasababisha kwenye ulimwengu ambao unatawaliwa na maneno. Huu ulimwengu, chochote unachokiona hapa duniani ni matokeo ya maneno, sawa? Na nikasema sasa ziko laana. Laana ina vyanzo vikubwa vitatu haraka haraka. Chanzo cha kwanza cha laana ni dhambi dhidi ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 17, Biblia inasema akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao na alikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. You see, huyu ametenda dhambi Adam, anasema ardhi imelaaniwa. Sasa please, naomba nisikize vizuri sana. Ardhi inaposema imelaaniwa, kimsingi sio aizungumzie ardhi. Anaposema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, anachomaanisha ni maisha yako Adam yamelaaniwa. Principle ya laana iko hivi, kitabu cha Mithali 26 mstari wa 2 anasema kama mbayuwayu katika kurukaruka kwake na kama shomoro katika kutangatanga kwake, na vile vile kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. So laana inaenda kwa muhusika tu, haimshiki mtu ambaye hahusiki. Sio ardhi iliyokosa, aliyekosa ni Adam. Kwa aliyelaaniwa ni Adam, sio ardhi. Sawa jamani? Utasema pasta, mbona kuna watu wanachukua udongo wanasema tunaulaani, tunaubariki udongo kwa sababu udongo ulilaaniwa. Ni makosa, ni heresy. Sawa? Ni heresy, ni fundisho potofu ambayo inakosa mafundisho. Ila nakubali watu wengine wanachukua udongo kama point of contact, lakini sio kana kwamba udongo ulilaaniwa kama ardhi. Hapana. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Ni kama vile Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Haina maana kwamba ni nyoka huyu. Inamaanisha shetani. Ila nyakati za Biblia, mnyama ambaye alikuwa attributed, yani alikuwa anapewa sifa za uwerevu ni nyoka. Sasa haya mambo, kitabu cha Mwanzo kina mgawanyo wa aina mbili. Mwanzo 1 mpaka 11 ameandika Musa kwa ufunuo. Kwa sababu yale mambo wakati anatokea yeye hakuwepo, so alifunuliwa. 12 mpaka 50 ameandika Musa kwa kusimuliwa na watu waliokuwepo. Sasa shida ya ufunuo ni kwamba unafunuliwa kulingana na kiwango cha ufahamu wako na picha ambazo zimekuja kichwani. So kwa mfano, bibi ambaye yuko Matombo vijijini, hajawahi kuona gorofa, hajawahi kufika mjini kabisa, amezaliwa Matombo vijijini, amefika kule akaokokea kule. Ukimwambia Mungu akitaka kumuonesha mbinguni kulivyo, atamuonesha miti, atamuonesha migomba, atamuonesha na majani yamepangwa vizuri. So yeye ukisema mbinguni kukoje, asema kuna miti mizuri na majani, na nielewa. Wewe Mungu akitaka kukuonesha mbinguni kulivyo, atakuonesha flyover ya Mfugale na ile, unanielewa, atakuonesha gorofa la BM hilo, atakuonesha na Morena kwa mbali. Kwa wewe, kwa sababu si kimsingi anataka kukuonesha mbinguni kulivyo kuzuri. So atatumia tafsiri yako ya uzuri kukuelezea mbinguni kulivyo. Sawa jamani? So leo hii Musa angekuwa anaoneswa kwamba nyoka, asingesema nyoka, maana sisi mnyama mwerevu ni sungura. Kwa angesema sungura alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Sawa jamani? Na ule mti sio mti kwamba ni mti kweli, hapana. Wengine wanasema ni epo, sio epo. Sasa sio lengo langu kufundisha haya mambo leo. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa chanzo cha kwanza cha laana, chanzo cha pili cha laana ni maneno ya watu, ni dhambi dhidi ya watu. Ukiwakosea watu, Watu wana nguvu ya kulaani. Sawa? Watu wanaweza kulaani. Kitabu cha Yoshua, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 24. Wafalme wa Pili sura ya 2 24. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawalalua vijana 40 na wawili miongoni mwao. Okay? Anayelaani hapa sio Mungu. Nani? Ni Elisha. Watu wamemtukana, kipara, kipa, kipa, kipara, akakasirika, akawalaani. Dubu wawili wa kike wakaja wakafyeka vijana 42. You see that? Laana imefanya kazi. Nani kalaani? Sio Mungu. Ni nani? Ni mtu. Kwa nini imewapata? Kwa sababu amemkosea. You see that? So kama wewe binti kwa mfano, unamwambia kijana, now I love you, I love you so much, sina mwingine kama wewe. Anakupa iPhone macho matatu, anakupa Samsung. Ni Samsung au Samsung? Wasukuma wanasema Samsung. Haya. Anakupa nyumba, anakusomesha mpaka chuo. Umefika chuo kikuu, unasema wewe sio type yangu. Aha, atasema maneno na yale maneno yatakupata, maana yana uhalali ndani yake. Sawa? Tumeelewana? Yes. Njia ya tatu ya laana ni ulegevu. Okay, kitabu cha Yeremia sura ya 48 mstari wa 10 anasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe hauzuiaye upanga wake usimwage damu. Sasa kinachokumfanya mtu aqualify kwa laana hii sio ukoo, sio maneno ya watu, ni kwamba ni ulegevu tu. Ziko laana ambazo zinawapata walegevu. Yaani ukiwa mlegevu legevu, hutaki kufanya kazi, vita zako upigane ukamaliza, wewe utakuwa na laana. Na nikisema utakuwa na laana, maanisha utakuwa na ugumu kwenye mambo yako. Kwa sababu jina lingine la laana ni yoke, ni nira. Utakuwa na nira, utakuwa na struggle. Kwa sababu inasema hivi, umemuona mtu mwenye bidii kwenye kazi zake? Yes, huyu atasimama mbele ya wafalme, hatakosa kusimama mbele za watu wenye cheo. Bwana asifiwe. Haraka haraka, jinsi unavyoshughulika na hizi laana. Au laana ya kwanza hiyo wewe huwezi kushughulika nayo, ya dhambi, Yesu aliishughulikia. Tumeelewana? Laana ya dhambi dhidi ya Mungu Yesu aliishughulikia. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ili kwamba baraka Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Hii laana hii wewe kabisa haiwezi kukupata. Na ukisema sasa siko chini ya laana, kimsingi unamaanisha hii laana ya Torati ambayo Yesu aliishughulikia. Laana ya Torati maana yake laana ya sheria, na sheria ilikuja kwa sababu ya dhambi. Bwana asifiwe. Kwa leo hii Mungu hawezi kukuhukumu kwa sababu ya dhambi tena, kwa sababu kanuni za kisheria zinakataza. Kisheria inaitwa double jeopardy. Double jeopardy inasema hivi, huwezi kumwadhibu mtu kwa kosa hilo hilo mara mbili. Yaani kama wewe umeiba ukakamatwa kwa wizi, alafu kahukumiwa miezi 5 jela, siku moja hakimu hawezi kuamka tena aseme kwa wizi ule wa jana na kuhukumu. Inakataza sheria. Unahukumiwa mara moja tu. Dhambi zote zetu zilihukumiwa juu ya Kristo Yesu. Yohana 1:29, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu alichukua dhambi za ulimwengu. Kwa Mungu leo hawezi kukuhukumu tena kwa sababu ya dhambi. Ukipatwa na mabaya leo usiseme ni Mungu, kwa sababu wala usiseme ni dhambi nilizomfanyia Mungu. Mungu hawezi kuhukumu kwa dhambi. Dhambi zote zilihukumiwa ndani ya Yesu Kristo kupitia msalaba. Anasema ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa inatuhukumu na hukumu zake aliondoa isiwepo tena kwa kuigongomea pale msalabani. You see that? Tumeelewana? Laana za watu unashughulika nazo vipi? Njia mbili. Moja, kwa kutimiza masharti yake. Kama umekula vitu vya mtu na akakutamkia maneno, ili yale maneno yabatilishwe, rudisha vitu vyake, basi imeisha. Kwa sababu gani? Yale maneno yake sasa yatakosa uhalali. Kwa sababu Kitabu cha Yeremia 32 mstari 27, Biblia inasema hivi, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Usije ukadhani Mungu ni wa walokole tu. Mungu pia ni wa kina Asmani, Mungu pia ni wa kina John Lisu, Mungu pia ni wa kina Mahamud na Mbaruku. Yaani ni Mungu wao pia, na anawapenda kama anavyokupenda wewe. So sio kasema kwa sababu wewe ni wokoka unaweza kuwafanyia watu anyhow. No, Mungu ni mwenye haki, anawanyeshea mvua wenye haki na waovu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Rudisha vitu vya watu, lipa madeni ya watu. Kama huwezi kulipa, waambie Bwana, na mpango huu wa kulipa. Hali yangu mbaya, kila mwezi nitakupa 100,000, kila mwaka nitakupa 20,000. Sema, utakuwa umequench yale maneno, kwa sababu nitakwambia baadaye jinsi laana zinavyofanya kazi. Sawa, tumeelewana jamani? Laana ya tatu hii ya ulegevu, dawa yake ni kuacha ulegevu. Amesema amelaaniwa auzuiaye mkono wake kumwaga damu. Manake you hesitate to fight your battles. Kila kizazi kina vita zake. Mambo ambayo unapambana nayo wewe ni matokeo ya vita ambazo baba yako alishindwa. Kwa mfano, ni makosa kuzaliwa alafu kuwa na ndoto za kujenga. Ni makosa. Kama wewe una ndoto za kujenga, wewe unaishi kwenye laana ya ulegevu wa baba yako. Kwa nini? Mithali 19:14. No, sio kwamba nawasema vibaya, usijue wao hawajui na wao walikuwa na changamoto gani. Sawa jamani? Huenda hawakupata mafundisho sahihi. Sikia, Mithali 19:14 inasema hivi, mali na nyumba ni urithi apatao mtu kwa babaye. Si ndio hivyo? Mke tu ndo unapaswa kumwomba Mungu. Mali na nyumba baba yako anapaswa kukupa. Sasa madhara yake ni kwamba wewe usipovunja hiyo laana, wewe kwa mfano, mimi na watoto wawili wa kiume, Wiseman na Warren, nikiwajengea nyumba watoto wangu, manake na induce kitu kwenye akili yao kwamba watoto huwa wanajengewa nyumba. So wao wataishi wakijua tutapambana wewe, mwisho wa siku watoto lazima wajengewe nyumba. You understand that? Bwana asifiwe. Kipambana. Ndio maana sasa wazungu hawana vikwazo vingi, sababu njia, maana nyingine ya laana ni nira. Nira maana yake kikwazo. Wenzetu wazungu hizi laana zingine wameshashughulika nazo. Leo hii mtu anafanya kazi kwa ajili ya wajukuu zake. Mzazi mwenye busara anaacha mali kwa wana wa wanao. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sawa. Sasa laana zinafanyaje kazi? Njia ya kwanza ya laana kufanya kazi ni kizazi chenye interest. Sawa. Yaani kwenye wale ambao walipata madhara au wali institute hiyo laana, kama kuna mtu anataka kuiendeleza hiyo laana, huyo ndiye atakuwa kidedea wa hiyo laana. Ngoja nikupe mfano. Kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, Esta 3:10. Biblia inasema hivi, ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Haman bin Hamedata Mwagagi, adui ya Wayahudi. Sasa huyu anaitwa adui ya Wayahudi. Mordekai ni kwamba alikuwa tu amechokoza, lakini huyu Hamani alikuwa anawachukia Wayahudi tokea zamani. Kwa nini Hamani anawachukia Wayahudi? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14, 15, 16, Mungu anamwambia Sauli, nenda kawapige Waamaleki, usimbakize hata mtoto anyonyaye, tangu mtoto mpaka mtu mzima, uwa watu wote. Mfalme wa Amaleki alikuwa anaitwa Agagi. Wakati wanafanya ile operation hawakuwaua watu wote, wako watu waliotoroka ambao ni uzao wa yule Agagi. Hao sasa kwa sababu walimaliza ndugu zao wote, wakajiapisha kwamba tutalipa kisasi kwa hawa wana wa Wayahudi. Kwa sababu gani? Ahasuero alikuwa mfalme wa Uajemi na wa Medi, hakuwa Mwagagi. Huyu Mwagagi hakuwa Mwajemi, hakuwa Mwajemi. Alikimbilia kule akisubiri saa ifike alipe kisasi kwa ajili ya baba zake waliouawa. Ndio maana anaanza kuwachukia akina Mordekai. Sasa ukitaka unielewe, sema hivi, Aliyemkosea Hamani kimsingi ni Mordekai. Si ndio? Kwa sababu wakati anaingia hakuwa anampa heshima yake. You see that? Kwa nini asimue Mordekai peke yake? Atangaze mbiu kwamba Wayahudi wote wauawe. Mordekai alikuwa ni point of contact tu, achokoze ile hasira, alafu ndo amalize watu wote. Wewe hujui babu yako aishaye kuchukua mke wa mtu. Sawa? Akaleta majanga na faraka kwenye hiyo ndoa. Alafu yule aliyechukulia mke akasema hivi, na wewe kwenye nyumba yako asiwepo mtu atakayeolewa wala atakayekaa kwenye ndoa. You see, words are spoken. Tumeelewana? Sasa kwa ajili ya watu ambao wanaweza katoka baadaye, sikiza nikwambie kitu. Nisikilize kwa makini sana. Mimi ni mchungaji ambaye nimetoka kwenye Pentekosti wa Uafidhina. Sawa? Sio Mpentekosti wa Mgaigai. Umenielewa? Baba yangu wa kiroho ni askofu mkuu wa TAG. Tumeelewa? So please usilie mashaka fundisho langu. Nimefundishwa vizuri, Bwana asifiwe sana. Nimesoma chuo cha Biblia mimi. So sikufundishi matango pori. Sijisifu, lakini natafuta nafasi kwenye moyo wako ili unizingatie. Umenielewa mtoto wa Mungu? Umenielewa? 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 Yeah. Sasa unasema pasa, mimi nimeokoka, siko chini ya laana. Uko sahihi? Hauko chini ya laana ya Torati. Yako mambo ambayo Yesu akufanya. Sawa? Nitakupa mambo matatu ambayo Yesu akufanya pale msalabani. Jambo la kwanza, Yesu akufanya. Yesu akulipa madhara ama matokeo ya laana ya Torati juu ya maisha yako. Alilipa gharama ambayo ilikuwa inatakiwa ili uwe huru. Madhara ambayo ungeyapata kwa kuvunja laana ya Torati, Yesu hakuyashughulikia. Kwa mfano, ukikatwa mguu kwa sababu ya wizi, sawa, ukiokoka mguu hauoti automatically. Si unanielewa? Utahitaji kuapply kanuni nyingine ili mguu uote, lakini hautumii wokovu wako kuotesha mguu. Tumeelewana? Jambo la pili, Yesu akushughulika na laana inayotokana na makosa yako dhidi ya watu na mamlaka. Ukibaka mtu alafu mtu akiwa mahabusu akaokoka akiwa mahabusu, sheria itasema afungwe miaka 30. Akisema nimeokoka watamwachia huru? Hapana. Wokovu haukushughulika na matokeo ya ile. Sawa jamani? Haya. So, wokovu, Yesu hakuondoa laana inayotokana na ulegevu wa mikono yako au kutopiga vita zako zote ukamaliza. Na ndio maana ukiokoka, kama wazazi wako walikuwa walegevu au wewe ulikuwa mlegevu, haupati hela hapo hapo. Na hii lazima niiseme kwa sababu watu wanadhani kuokoka ni kigezo cha kuwa na maisha mazuri. Kuokoka ni njia ya kupokea ondoleo la dhambi na msamaha wa dhambi wa kudumu. Maisha mazuri ni kukuruka kara zako ndani ya wokovu. Tumeelewana? Maana anasema mtu mmoja amepata ajali ya gari, anasema kwa nini umeyaruhusu Mungu Mwenyezi yatusononeshe moyoni, kwa nini umeyaruhusu? Ilisaidia nini? Wale watu walifufuka? Yesu ameenda kwa Lazaro, amemkuta ndugu yake amekufa. Biblia inasema akalia sana. Alipolia sana Lazaro alifufuka? Hapana, kwa sababu kilio sio ufunguo wa ufufuo. Kusikitika sio mbinu ya ushindi. Lazaro alipofufuka, kwa sababu alisema Lazaro njoo. Angelia miezi mitatu Lazaro angeoza na angepotea. Tumeelewana? Na ni watoto wa Mungu eh? So you must know what Jesus did. Sasa kuna kitu ambacho Yesu ametupa muhimu sana ambacho Mungu ametupa dhidi sasa ya laana hizi zote, ni kwamba Yesu alijua kwamba ziko laana ambazo yeye atashughulikia. Yako mama ambayo utakutana nayo mbele ya maisha yako ambayo yeye hakuyashughulikia msalabani, ila akakupa funguo. Ndio maana mimi nasema hivi, akatuketisha pamoja na Kristo. Yaani sisi tumeketishwa pamoja na Kristo. Ufunuo 1 mstari wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 anasema akatufanya kuwa wafalme na makuhani. So baada ya Mungu kutuokoa hakutuacha pale, akatuketisha pamoja naye, akatufanya kuwa wafalme na makuhani. Wafalme wanafanya nini? Wafalme kazi yao mojawapo ni kutunga sheria. Kwenye nchi ambazo zinaongozwa na wafalme, neno la mfalme ni sheria. Sasa kwetu sisi ambao hatuongozwi na mfalme, tunaongozwa na rais. Tuna rais afu na bunge. Nisikilize please, itakusaidia. Sisi tuko hivi, sisi ambao tunaongozwa na bunge, tuna bunge, tuna mimi bunge, mahakama na executive ambao ndani yake kuna rais. Sheria hazitungwi na rais, zinatungwa na bunge. Bunge linatunga sheria, likishamaliza linapeleka mapendekezo ya sheria, bill, kwa nani? Kwa rais. Rais ana sign, akisha sign rais inakuwa sheria. Na principle ni hapa, rais akisha sign sheria, yeye pia anakuwa chini ya hiyo sheria aliyoisign. Tumeelewana? Akishakubali kitu kwamba hiki kiwe hivi, na yeye anakuwa mtumwa wa hiyo sheria, na hawezi kurudi kuitangua tena mpaka irudi bungeni tena. Ndio mfumo wa haki. That is a justice system and God is just. Niliwaambia hivi, sasa watu wengine wanapata shida kunielewa. Niseme hivi, God is not fair. He is just. Sawa? Mungu sio laissez faire. Mungu ni katili. Kwa lugha rahisi. Yaani Mungu sio muelewa. Yaani Mungu hawezi kumtia sound. Mmenielewa ninachosema? Yaani Mungu huwezi kumtia, na ndio maana la Torati ilikuwa nataka mtu aliyetenda dhambi afe. Yesu amefika mahali kwenye bustani ya Getsemane, mambo ni mazito. Ana wakati mgumu mpaka jasho lake linageuka kuwa damu. Unanielewa? Alafu anaomba kwa Mungu, naomba kikombe hiki niepuke. Mungu alisemaje? Alisema nakupata, nakuelewa. Hakuelewa. Hakuelewa kwa sababu demands ni kwamba ili kazi yako iishe ufe. Sawa? Yes. Mungu sio muelewa. Kwa mimi kumtia sound hapana. Na ndio maana Mungu huwa hasamei dhambi. Ni kosa tunakosa. God, Mungu hasamei dhambi. Mungu hasamei dhambi. Wafalme hawasamei dhambi. Mmenielewa? Neno msamaha, neno ondoleo kwenye Kiyunani, neno aphesin. Baadhi ya watafsiri waliichukua vibaya wakaita ni msamaha, lakini Mungu hasamei dhambi. Mungu anaziondoa dhambi. Aliziondoa dhambi kwa sababu asingeweza kutembea na mtu anakosea kosea kama wewe. Ikabidi aziondoe, alafu abadilishe mfumo wa mahusiano yako na wewe, uhusiane naye kupitia Yesu Kristo ambaye hana dhambi. Kwa Yesu, Mungu anapokuona wewe, akikuona ukiwa naked peke yako, anakupiga unakufa. Kwa lazima kuone ndani ya Yesu Kristo ndio unakuwa salama. Napiga hapo nyeto, alafu naimba hapa mbele. Mungu, muulize Kuza atakwambia. Kuza ameona nini? Ameona sanduku la agano limebebwa na ng'ombe, ng'ombe akakungwa, sanduku la agano nataka kudondoka. Sheria inasemaje? Sanduku la agano sharti lishikwe na kuhani tu. Usipeleke pua yako kwenye sanduku la agano. Kuza kadaka sanduku la agano lisianguke. Nini kitokea? Kapigwa kaba pale pale. Mungu sio muelewa. Bwana asifiwe. Mmenielewa? Mmenielewa? Mungu ni mwenye haki. Ukitimiza, yeye alisema dhambi utakufa, ilibidi mtu afe. No communication, no under, hamna maelewano. Sawa jamani? Tumeelewana? Sasa wafalme wako hivi. Kwa hiyo sasa kwenye mfumo wetu sisi tunafanya hivi. Nisikilize. Civics yako ilikufundisha hivi. Naomba nikukumbushe. Nimaliza form 4 mwaka 2008, naweza kukumbuka vitu vichache. Bunge likishatunga sheria linapeleka hiyo mswada linapeleka kwa rais asaini. Rais akiona huo mswada una shida, anaurudisha bungeni. Wanajadili tena. Wanarekebisha yale ambayo Yesu rais amesema. Rais anapelekewa tena ule mswada. Kama akiona una shida zile zile ambazo alisema mara kwanza, anavunja bunge. Umenielewa?
So laana za ukoo wako zinapokujia, kwa sababu zinapokutafuta hazikutafuti kwa sababu umeokoka. Ngoja nikupe mfano uweze kunielewa haraka haraka. Mimi kwetu kwa baba yangu mimi ni mtu wa pili kuoa kwa harusi. Wa kwanza aliolewa kwa harusi ni dada yangu, ameokoka. Watu wanaoanaga huko hawafungage harusi. Mdogo wangu amefunga harusi juzi, lakini baada ya kuzaa. Sisi huko hamna mtu amezaa hajazaa nje ya ndoa, hamna. Upande wa mama mimi ni wa pili kuoa kwa harusi, ukoo mzima yani. Sawa. Wa kwanza ni mjomba wangu ameokoka, ndio aliyenisudia mimi nikaokoka. You see that? Sasa shetani anapofanya kazi anafanyaje kazi? Anapowazuia watoto wa Mungu. Nielewe vizuri. Shetani sio all knowing. Yaani shetani hajui mambo yote. Tumeelewana? Shetani sio kama Mungu. The devil is not omniscient. Is not omniscient. Hajui mambo yote. So anafanya kazi kwa kusoma patterns. Hebu njoo watu watatu hapa haraka haraka. Watu watatu nini? Njoo hapa wawili nyinyi. Oh, na njoo Joshua hapa. Patterns ni nini? Shetani hajui mambo yote. So anaangalia pattern, anaangalia, anasoma frequency za matukio kwenye maisha ya watu. Alafu anaweka mitego yake kwa kuangalia frequency ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe njoo hapa. Wewe simama hapa. Wewe simama hapa. Haya. Sasa hii ni mic, sawa? Wewe mpe huyu. Rusha, rusha, ruwe mnarushiana, sawa? Rudia, rudia. Wewe mpe huyu. Udake, na wewe mpe yule. Wewe mpe yule. Kwa shetani anajua hii mic ili mfikie huyu lazima ipite kwa huyu, sio? Amesha start. Kama hawezi kumnyang'anya mic huyu ili simfikie huyu, anamblock huyu hapa. Umenielewa? That's what the devil does. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 na oh, Yesu wangu, Yesu wewe nisaidie mimi. Wafalme wa Pili. Is it Wafalme? Yes, Wafalme wa Pili 22 mstari wa 20. Nisikilize vizuri. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead aanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Mungu anataka kumwadhibu Ahabu kwa kosa alilofanya. Umenielewa? Akasema, nani ataenda amdanganye Ahabu? Mbinguni watu hawasemagi uongo. Mstari wa 21. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Jiulize, pepo huyo alitoka wapi? Kwenye kikao alikuwepo? Hapana, hakuwepo. Ilikuwaje? Nilisema shetani anasoma frequency, anaangalia matukio ya maisha, akasikia kuna kazi ambayo mimi naweza kuifanya ya kutekeleza ubaya, na yeye ni baba wa ubaya, ni baba ubaya. So amesoma hiki kitu, akaulizwa utafanyaje? Akasema nitaondoka na kwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Umenielewa? Ndo mkakati. Aha. Ataingia ndani ya manabii. Hawa manabii sio manabii wa bahari, ni watumishi wa Mungu ambao hawakusimama katika zamu yao vizuri. Sawa? Pepo anawaingia, na anapowaingia hawajui. Kwa wakati wao wanasema hawakujua kwamba anasema uongo. Walijua anasema neno la Bwana ambalo liko ndani ya mioyo yao. Jamani, Bwana asifiwe. So, rudi. Wakati yule mtu ambaye ametenda ubaya, ametendewa ubaya, anasema yale maneno. Biblia inasema malaika ni roho wahudumuo, wanahudumia watakatifu. Wanawahudumiaje? Malaika ni kama waiter wa bar. Ukimwambia waiter chipsi mayai, anasikia chipsi mayai, anaweka order ya chipsi mayai, atakuletea chipsi mayai. Huwezi sema nilimaanisha maji ya moto. Anasema na anafanya unachosikia, anachosikia. So ukisema mtu fulani na ukoo wao wote wafe, Kumbuka tayari ana uadui na wewe. So hiyo inampa sababu ya kubeba hiyo hukumu, kutekeleza. Ahabu alikuwa na uadui na shetani kama wao walivyo na adui na shetani. Mungu anataka kumhukumu. Asingepatikana pepo, lile jambo lisingefanyika, kwa sababu mkakati wa kufanyika kwake mbingu zisingeweza kuidhinisha. Mbinguni watu waseme uongo. Tumenielewa? Bwana asifiwe. This is how laana zinafanya kazi. Sasa unafanyaje? Inabidi ustudy pattern. Kama shetani anasoma pattern, na wewe inabidi usome pattern ya maisha yako. Uangalie mzunguko wa mambo katika maisha. Uangalie vitu visivyo vya kawaida ambavyo vinatokea katika maisha yako. Usome. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11, anasema shetani asije akatushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Neno fikra pale ni neno stratea. Stratea maana yake ni mkakati. Ngoja nikwambie kitu mtoto wa Mungu unapoenda kumaliza. Please, please, kama kuna mtu ambaye yuko misunderstood, ameelezwa vibaya kwenye maisha ya mafundisho yetu, ni shetani. Picha yako wewe ya shetani ni kajamaa fulani kenye mapembe hivi, kana mzuzu kidogo hapa na macho mekundu. Please, please, shetani hayuko hivyo. Shetani anaitwa nyoka wa zamani, Iblisi. Shetani yuko smart kuliko unaofikiria. Na yeye ana advantage moja, ana muda. Anaweza kutega bomu leo ambalo litalipuka miaka 50 ijayo, na haimsumbui kwa sababu hana muda. Shetani aliyemsumbua Farao, aliyemsumbua Musa, aliyemsumbua Joshua, ndo anayekusumbua na leo. Anawafahamu watu vizuri. So anasema hivi, shetani asije akatushinda, kwa maana tukosi kuzijua fikra zake. Ana mikakati, anaswatea. Efeso 6:10 anasema hivi, kwa maana hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 12 anasema vaeni silaha, 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga ila pale ni swatea mikakati ya shetani. 12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, sawa, bali ni juu ya nini? Falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya wabaya. Sasa nikwambie wewe mjukuu wa Vilikunjombe, umesoma SUA, you mind your own business. Lini uligombana na wafalme? Lini? Lini waligombana na wakuu wa anga mpaka ufanye nao vita? Majeshi ya mapepo wabaya mlikutana wapi? Unakula kila kitu legit. Unanawa kabla hujala, unaomba kabla hujalala. Ulikutana wapi? Ni kwa sababu yako maneno yanasemwaga huko juu ambayo yanachukuliwa yatekelezwe kwenye maisha yako. Hao ndio nafanya nao vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Yes, ndivyo laana zinavyofanya kazi. So, tuko chini ya laana. Ndio, tuko chini ya laana. Laana gani? Laana za ukoo, laana za maneno ya watu. Hatuko chini ya laana. Ndio, hatuko chini ya laana. Laana gani? Laana ya Torati. Lakini tuna advantage. Sisi ambao tumeokoka, sisi tumefanya kuwa wafalme, na wafalme wana determine, wana nguvu ya kuamua kipi kitokee, kipi kisitokee kwenye territory ama wewe ni mfalme. Umenielewa? So ukiwa mfalme unaweza kusema mambo yakatokea. Ndio faida ambayo tuko nayo sisi. So inawezekana kwetu watu hawaolewaki, lakini kwa sababu ni mfalme naweza nikapindua hii kitu ikatokea. Yes, ukibaka unafungwa jela miaka 30, lakini katika jela ile selo ya miaka 30 naweza nikaomba ile hukumu ikatanguliwa. Biblia inasema hivi, Yona alikuwa tumboni mwa samaki. Please, I want you to understand. Mungu hakutabiri kwamba Yona atakaa tumboni siku 3. Ni kwamba kule kwenye tumbo la samaki Yona akamlilia Bwana. Kilichomtoa Yona kwenye tumbo la samaki sio unabii, hapana, ni maombi yake kwa Mungu wake kufuatia kosa lake ambalo limempata kihalali. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu alitabiriwa, lakini kitabu cha Waebrania sura 5 mstari 10 anasema hivi, yeye katika siku zake alimtolea yeye anayeweza kumwokoa na mauti nini? Ibada nini? Na sala nini? Na maombi na kulia sana. Yesu asiye na dhambi, ili aweze kutimiza hatima yake, alikuwa analia sana. Wewe mjukuu wa Filikunjombo na nywele nyeusi zingine hazijaota, alafu tunasema tu somehow kama ipo ipo tu. Nakwambia kweli, kama ipo ipo tu, ila baada ya ipo ipo kitu kinachofuata ni barakuda. Sawa, kuna maziwa na kabla ya leo. Eti kama ipo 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 tu. When Jesus say yes, nobody can say no. Muulize Paulo. Anasema mara ya kwanza, mara ya pili nitaka kuja kwenu, lakini shetani akatuzuia. So shetani, Mungu akishajua, shetani akishajua wewe utakuja kubadilisha hatima ya familia yako, anasoma pattern za hizo familia, alafu anaivoku kitu kwenye maisha yako. Utashangaa njia nyingine laana inafanya kazi ni kupitia tabia. Tabia. Unashangaa unatamani wanawake kupitiliza. Yani unatamani wanawake kama Amnoni. Anamtamani dada yake, anamtamani dada yake, yani mpaka anauma, anapata fever. Hii sio kawaida, it's a spirit. Soma Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Anasema hapo zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu na tamaa zenu ambazo mlienenda kwa kuzifuata kawaida za dunia hii. Umenielewa? Na hizo kawaida za dunia hii zinafanya kazi chini ya mkuu wa anga ambaye mpaka leo anafanya kazi kupitia wana wa kuasi. So the devil knows, akijua hawezi kubadilisha baraka ya Mungu kwenye maisha yako, ataambukiza tabia kwenye maisha yako ambayo itakufanya upishane na hiyo baraka ya Mungu. You see that? Kwa utashangaa kwenu wanasema wakaagi kwenye ndoa. Utashangaa just, yani huwezi kunyenyekea. Yani wewe kuomba msamaha huwezi, unakuwa kajeuri fulani hivi. Unafikiri ni kawaida? It's a spirit. Ni roho. Bwana asifiwe sana. Ni roho. Udumu kwenye mahusiano. Umeelewa? Mimi niliokoka, nilijua mambo haya mapema. Bwana asifiwe sana. I knew these things mapema. Nikasema kwetu kuna shida. Kwa baba yangu tuko watoto 12, wawili tu wameshia mama. Kila mmoja na mama yake. Unategemea nini? Hiyo kitu nifuata na mimi. Kaka yangu ana watoto watano. Wawili tu wameshia mama. Kila mmoja na mama yake. Na anayeishi naye sio mmoja wapo mama wa watu. You understand that? So nikasema mimi katika maisha yangu sitatembea na mwanamke yeyote isipokuwa mke wangu. Nikafaulu. Lakini kupata mke sasa. Hey! Kipengele, unapata kabinti, mnaongea vizuri, mnaelewana kabisa, anasema I love you. Nipata kabinti moja pale Betheli, ananipenda, tukiongea na simu hivi analia, analia, akimaliza kulia na mimi nalia. Nimrudishia Mungu nini jamani? Oh jamani, jamani. From nowhere ameenda chuo Iringa tu hapo, akanisahau. Au ni future ndani yangu. Nikasema hawa binti wa level hawa juu hawa watanisumbua. Ngoja nichukue tu kamoja ambako na kamudu. Nikatafuta kabinti fulani kama mwaka wa kwanza. Kananipenda, kananiita kaka. Kananipa mpaka ATM na katolea boom. Umenielewa hiyo kitu? Nikasema huyu sasa. Nikamwambia dada, mimi nakupenda. Nataka uje kuwa mke wangu baadaye. Akasema what? Nilikuwa nakuheshimu sana. Kumbe nani wale wale. Nasema no, sisemi tufanye mapenzi. Nataka mke, yani tuoane kiheshima mbele za Mungu madhabahuni. Asema hata hiyo sitaki. Nikasema hii kitu itanidodea hii. Bwana asifiwe sana. Nikafanya kama Yabesi. Biblia inasema Yabesi alikuwa na heshima kuliko ndugu zake. Sawa? Lakini hiyo story imeanzia mwishoni na kuja mwanzoni. Siku moja Yabesi akamlingana Mungu akasema hivi, lao kama ungenibariki kweli kweli. Moja, na kunipanulia mipaka yangu. Mbili, na mkono wako ukawa juu yangu. Tatu, nne, ukanilinda na uovu. Biblia inasema Mungu akamjalia yote aliyoyaomba. Ndipo nasema akawa na heshima kuliko ndugu zake. Kwa nini? Kama asingefanya vile, yale maneno ya mama yake yangemfuata. Anasema Yabesi manake mleta huzuni. You understand that? Malaika wa huzuni wangemfuata. So siku moja akaamua kumlingana Mungu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi, watu wanasema Daudi Mungu alimpaka mafuta akaenda porini. No, no, no. Sikiliza, understand. Unajua msisome Biblia kwa kurukaruka. Maisha ya Daudi yalibadilika alipoenda kwenye pango la Adulamu. Akajifungia pangoni na watu wake. Akawaweka ndugu zake mahali, akasema hivi, haya mambo yanachanganya. How comes napakwa mafuta kwa mfalme? Alafu napakwa mafuta kwa mfalme, napiga dubu, napiga simba, naua dubu, naua simba. Mambo yanaenda vizuri. Dubu anakufa, simba anakufa, Goliath anakufa. From nowhere, wakati ambapo nilipaswa kuwa celebrated, ndo naingia kwenye kipindi cha mateso na dhiki. There must be a problem somewhere. Anasema akajifungia kwenye pango la Adulam, akasema, hey, sitoki humu ndani mpaka nisikie Mungu anasemaje. Alipotoka kwenye pango la Adulam ndipo kuteswa kwake na mahangaiko yake yakaondoka. Sikilize niwaambie. Kuna watu hapa kwenu hakunaga mtu aje kutoboa, mama akatoboa kiasi cha kutisha. Lakini hata kama hujawahi kutoboa, Warumi sura 8 mstari 32 tunasema hivi, viumbe vyote vinasubiri kwa shauku kubwa sana kufunuliwa kwa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yako mambo ambayo wewe uko assigned kuyatimiza. Wako watu ambao mpenyo wao ni mpenyo wako wewe. Yesu anasema hivi, Bwana, saa imefika, mtukuze mwanao ili mwanao na yeye akutukuze wewe. Anasema mimi nikisha kuinuliwa nitawavuta wengi kuja kwako. Sasa unaanza kuelewa kwa nini Yesu alikuwa anapigwa vita na shetani. Shetani, yani Yesu ametoka kufunga, jambo la kwanza kutana nao ni shetani anataka kumwangusha. Baadaye shetani akamtumia mtu ndani ya seko yake anaitwa Petro. Akamshinda Petro, akaja Yuda. Umenielewa? Baadaye Yesu anakufa. Biblia inasema hivi, Yesu akufufuka kwa sababu Mungu alitaka afufuke. Please read your Bible carefully. Biblia inasema malaika wakati anawaambia wanafunzi wa Yesu, anasema hivi, hayuko hapa, ameshafufuka. Amesema mtakutana Galilaya, amefufuka kama alivyosema. Bwana asifiwe sana. Yesu alifufuka kwa sababu alisema, hey, nitabomoa ile hekalu, siku ya tatu nafufuka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alijua ni mfalme. Unajua iko hivi, kukaa kimya ni hekima. Lakini maovu yote tunayoona duniani hapa ni kwa sababu watu ambao walipaswa kuongea walikaa kimya. Mamlaka aliyokuwa nao Kikwete na Magufuli ni hiyo hiyo moja tu. Wote ni marais, amiri jeshi mkuu. Kilichofanya ufalme wa Kikwete upoe na ufalme wa Magufuli uchangamke. Magufuli akitaka kitu anasema, kama hataki anasema. Wewe unataka nini kwenye maisha yako? What do you want? Unamwachia Mungu au sio? Mwachie Mungu. Alafu utakuwa kama yule nabii ambaye alikufa akaacha mke wake kwenye madeni na watoto wake kwenye madeni. Alafu think about this. Yule nabii anakufa, anaacha mke wake kwenye madeni na watoto kwenye madeni. Watoto wake wanachukuliwa waweze kulipa madeni ya baba yake kwa kuwa watumwa. Alafu anatokea nabii mwingine ambaye ni contemporary wake, contemporary. Iko hivi, Elisha na huyu nabii aliyekufa huyu, wote walikuwa shule moja ya manabii, ni classmates. Tumeelewana? Ila Elisha alijua ya mambo yanafanyaje kazi. Akatumia mafuta yale yale kwenye nyumba yule nabii kubadilisha maisha ya nabii aliyoyaacha. Si mnanielewa? Muujiza yule mwanamke au kutoka nje. Wale Elisha kwenda kwenye nyumba yake, alisema na nini nyumbani mwako? Akasema na chupa moja tu ya mafuta. Akasema wewe shida yako ni moja, una vyombo vichache, kaazime vyombo. Alafu anza kumimina. Alipoanza kumimina, the problem was solved. Why? A liberation through what he has or what she has already. Bwana asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako. Nataka tuombe dakika chache. Tuko chini ya laana, yes. Lakini tuna nguvu dhidi ya laana. Jamani, amina. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Na ndio maana moja kati ya faida kubwa sana ambayo tuko nayo sisi watu ambao tumeokoka, tunaweza tukasema vitu vikatokea. Jamani, amina. Alika taarifa seteria diata. Nataka kwa dakika moja angalia maisha yako. Just look at your life. Angalia tumeshakuwa karibu. Angalia ni vitu gani ambavyo haviko sawa kwenye maisha yako na unafikiri vilipaswa kuwa sawa. Look at what is not okay and it was supposed to be okay. Yohana 10 mstari wa 10 anasema mwizi haji ila apate kuiba. Principle mojawapo ya kuibiwa ni kwamba unapoibiwa yule mwizi anahakikisha hujui. Moja kati ya upuuzi ambao shetani anataka kukuaminisha ni kwamba wewe ni mdogo, mbona wenzio wapo kama wewe? You are not exposed. Wewe hauna exposure. Yusufu akiwa na miaka 30 alikuwa tayari mkuu wa nchi. Miaka 14 akaachiwa nchi aitawale yeye. Bwana, miaka yako hiyo unaweza kufanya nini? Ukipigiwa simu na ndugu zako kuomba msaada unakasirika. Huna kitu wewe. Shida sio ndugu zako. Mambo yako mwenyewe yanakulemea. Umeibiwa, umezuiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini liko tumaini kwa mtu uliokatwa kwamba utachipuka tena. Jamani, kare ketiata. Reba sofa teketeria nikaya maraba tasike tefina maro roba twani kapakasha katevetebira. Rande sekeria nikapayasa frata batore na kapashokotoria nikapayasa fanira. Daudi alipoibiwa wake zake kusaidia, Biblia inasema akamuuliza Bwana katika mikono yangu, alipowafuata katika Mungu uko uwezekano uko wewe unaweza kukaa mbali. Sema mimi sababu kubadilisha maneno tatu mstari damu naombe kuna Wa Israeli uliyewatukana makapakataka rekepetepito kwakatabia. Usilasi, usilasi, endelea kuomba. Makokotopita regasakata wakatalate nikapakoto wakapashata bateria wabanakate nikapraka madini. Nitafika mbali, mahali ambapo hakuna mtu mmoja kwenye familia yetu hajawahi kufika. Mimi nitafika mipaka ambayo hakuna mtu kwenye nyumba yetu amekuvuka, nitavuka mambo ambayo hakuna mtu kwenye familia yetu amekufanya, nitafanya. Watu wetu watashangaa, wengine watahisi inawezekana mimi sio ndugu yao, lakini mimi ni ndugu yao. Tofauti ni kwamba nilimpata Bwana na Bwana amenipa funguo, amesema kwa hizi funguo nikifunga lolote linafungwa, nikifungua lolote linafunguliwa. Shaita wakapakata lekeperia badia wababosi kayabasata ebata prateke lekepeketo wakapashakata. Usitie huruma, kutia huruma hakusaidii, kutia huruma hakusaidii. Hebu mshike jirani yako, shika mkono, shika mkono, tafuta mtu mshike mkono, tafuta mtu mshike mkono, tafuta mtu mshike mkono, shika mtu mkono, shika mtu mkono, tari tari tari, tafuta mtu mshike mkono, usione peke yako, tafuta mtu mshike mkono. Lekepeketo wakatabara wakapatara ikaraba wakatekete baro rebatanaka rebatanaka. Shika mtu mmoja mkono, mwe wawili, mwe wawili, mwe wawili, mwe wawili, wabababa wakapataka nikaparia. Uko kuchelewa, uko kuchelewa, uko kuchelewa, uko kuchelewa. Wakatapete nekwaya nekepero nekwaya nikapashata. Sema sitachelewa, sitachelewa kuolewa, sitachelewa, sitachelewa kuoa, sitachelewa, sitachelewa kujenga, sitachelewa, sitachelewa kununua gari. Baraka zangu zitakuwa kwa wakati. Mimi ni mti niliyopandwa kando ya mto wa maji na unaozaa matunda yake kwa wakati. Nitazaa matunda kwa wakati, nitazaa matunda kwa wakati. Baraka ya Bwana juu ya maisha yako ni kwamba uzae kwa wakati, ni kwamba uzae kwa wakati. Kama uzai kwa wakati, ujue kuna shida mahali, kuna mahali pamezuiwa, kuna mahali pamezibwa. Shaka pakato. Wakapatapata nikaparo roberto kesete nikapakara. Siku moja Bwana aliniambia, Bedon, Bedon, vijana wenzako wanapigana na mataifa, wanafanya tua za kimataifa. Vijana wenzangu wengine wanaenda Afrika Kusini, wao wanaenda Marekani, wao wanaenda Canada, wanafanya huduma kitaifa na kimataifa, na wengine Usikubali kufarijiwa, usikubali kufarijiwa na watu waliofeli,